Bwana aliye mbele yetu ni mdau mkubwa sana masuala mbalimbali ya kijamii, michezo na mambo yanafanana na hayo, lakini pia huyu ni mnajimu, wale watabiri ambao wanaweza kusoma nyota na mazingira mengine yanafanana na hayo. Tunakwenda kuzungumza naye mazungumzo mafupi yenye tija sana. Kwanza tunaomba ujitambulishe kwa majina na nafasi yako kwanza, ili tuende kwenye maswali.
Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu.
Tayari tushasikia jina moja kwa moja. Tunataka tuende kwenye mazungumzo yetu moja kwa moja. Tuko hapa kushuhudia namna ambavyo tunaelekea kwenye pambano kubwa la Hassan Mwakinyo tarehe 29. Kitaalam wewe ukimtizama Hassan Mwakinyo kwenye nyota kuelekea pambano lake dhidi ya Mkenya tarehe 29, unaona nini kwenye bahati yake?
Kwanza Hasani ni maji na mwezi wa 10 ndio mwezi bora kwake, ndio mwezi ambao una bahati na yeye. Isipokuwa mtu anayepambana naye amesema Raymond, Raymond maana yake ni udongo. Maji na udongo ni vitu ambavyo vinashirikiana. Kwa maana hiyo pambano litakuwa lenye upinzani kwa kiwango fulani, kwa sababu huyu ni maji, huyu ni udongo. Lakini Hassan Mwakinyo atashinda pambano kwa sababu tarehe 29 mwezi wa 10 unakuwa umeshasogea, na mwezi wa 10 ndio mwezi wenye bahati kwa herufi H na T ambao mwezi wao bora. Kwa hiyo ana nafasi nzuri ya kupokea mazuri kuanzia hapo. Kwa hiyo anaweza kushinda hiyo game bila shida.
Kwa hiyo Tanzania sasa tutegemee kuona Hassan Mwakinyo akipata mafanikio tarehe 29 kutokana na nyota ulivyoitazama, si ndivyo?
Ya mwezi wa tarehe 29 Hassan Mwakinyo anaweza kushinda pambano bila shaka yoyote. Vitu ambavyo labda tunaweza kuwashauri vijana, mtu kama Hassan unaweza kuona kwa kipindi hiki ambacho alipitia mitihani kidogo hapa, na unaona mtihani kama huo alikuja kupata mpinzani wake huyu kimaneno huyu wa Twaha Kiduku, kwa sababu Twaha ni T na Hassan ni H, nyota ni moja. Kikawaida vijana wakishafika kuanzia miaka 28 wanaingia kwenye kipindi cha changamoto. Kwa hiyo hii walipitia, lakini kwa sababu anaenda kupigana naye ni udongo na mwezi wa 9, 29, kwa maana mwezi wa 10, hapo ndo nafasi ya kushinda Hassan Mwakinyo imekaa vizuri. Kutokana kwamba mwezi unambeba yeye kibahati. Kwa sababu ni muda wake wa kufanya wa kupokeana kwenye mwaka, kila mtu ana mwezi wake bora. Sasa H na T mwezi wao bora ni mwezi wa 10. Kwa hiyo katika mwezi wa 10 mara nyingi wanapokea mazuri kuliko mabaya. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kushinda.
Hii kuna dhana ipo kwenye michezo huku kwamba Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku, Mfaume Mfaume, hawa ni mabondia ambao Watanzania wengi wanatamani kuona wakipigana, lakini pia wana ushindano wa kurushana maneno. Ukitazama kwa nyota zao zilivyo, hawa kwenye ubora wakoje kati ya mmoja na mmoja?
Nikisema kwanza labda nikiongelea hawa wawili Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo, kwa sababu wao wana nyota moja. Ni watu ambao wapole ukiwaona, lakini kijambo kidogo kikimuuzi wanakuwa wakorofi sana. Kwa hiyo hatua hiyo inawafanya kwamba wao wanajibizana sana. Unaweza kuona kama Hassan Mwakinyo ana maneno mengi sana ambayo aliyajibu kwenye mtandao kama si ya kiungwana hivi. Ni hali ambayo unaiona kama mfano mtu kama H mwingine mtu kama Haji Manara, au wewe ukifanya research yako ya watu wa H na T unaikuta. Japokuwa Twaha amekuwa sio muongeaji sana, lakini naye ana maneno kama hayo hayo kwa sababu nyota yao ni hii moja. Sasa watu wanapotaka wapigane ni hali ya kiushabiki, lakini wao kama wao hata kama atapigana mmoja atapigwa na nini, lakini mwisho wa siku nyota zao, mimi nachoambiaga kitu kimoja, kwa hizi nyota mbili huwezi kumfananisha Mfaume kwa sababu yani hawa Hassan Mwakinyo na mwenzie Twaha Kiduku huwezi kufananisha na Mfaume kwa sababu Mfaume ni M. M hata kama hatakuwa na mafanikio makubwa anaweza kubaki pale alipokuwa kwa muda mrefu. Hawa hapa wanaweza kwenda na wakapotea kwa kipindi kifupi. Ndio vitu ambavyo vinavyotofautiana. Sasa unaweza kumuona labda Mfaume hakuwa na lengo ule kiwango cha Mwakinyo au cha Twaha Kiduku, lakini Mfaume anaweza kubaki kwenye kiwango hicho kwa kipindi kirefu zaidi, si kama naeleweka vizuri, kutokana nyota yake ni moto na ni moto wenye msimamo. Lakini hawa ni maji ya mafuriko. Kwa maji ya mafuriko yana vipindi. Kwa kama maji ya mafuriko yana vipindi, unaweza kuona leo mtu anakwenda anapawa na jina kubwa, alafu ndani ya muda mfupi ukamkuta kwamba amepotea na amepotea kabisa. Hata ukimkuta katika kiwango cha maisha yake unajiuliza huyu si alikuwa fulani huyu? Yaani unamkuta yule mtu ambaye anatafuta tabuko kwa tochi. Hizi nyota zao zinakuwepo katika hatua hiyo.
Tarehe 16 kwenye mpira sasa, Jumamosi, Simba atakuwa Zambia Ndola anacheza na Power Dynamos ya Zambia. Lakini tarehe 16 hiyo hiyo Yanga atakuwa Kigali Rwanda akicheza na El Merreikh ya Sudan. Kinyota kiutabiri, unavyozitazama hizi mechi kwa Simba na Yanga zikoje?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba A na Y ni kitu kimoja, kwa maana kwamba Yanga na El Merreikh ni kitu kimoja, nyota moja, yote ni nyota ya moto, ni msimamo.
Kwa hiyo kiushindani, mechi itakuwa ina ushindani sana kwa sababu nyota ni moja, ipo kwenye kujibalance. Lakini tunakwenda sasa katika waongoza timu. Sifahamu viongozi sana wa Al Merrikh, lakini nikiangalia viongozi wa Yanga unamkuta rais wa Yanga ni H. H kama nilivyotangulia kusema kwamba ni watu ambao wanapokea mazuri na mabaya kwa wakati wowote, hawana vipindi maalum. Kwa hiyo ukicheki kwamba kama Engineer Hersi amefanya vitu vizuri katika kipindi fulani, amepokea mazuri sana. Kwa hiyo tunatarajia kuanza kupokea mabaya yake. Kwa hiyo hatuwezi kujua anaanzia wapi. Hapo ndo panapokuja ugumu ukilinganisha na uzoefu wa Al Merrikh. Kwa hiyo unaona kama Yanga anaenda kudondoka pale. Na hiki ni kitu ambacho mimi naweza kusema hivyo kwamba Yanga itadondoka kwa sababu ya A na Y ni kitu kimoja, kwa ushindani utakuwa mkubwa. Kwa kama kwa ushindani mkubwa unakuja kubakia uongozi, wachezaji mmoja mmoja, ndio vitu ambavyo vitabaki kuwa vinashindana. Kwa hiyo kama kiongozi anatakiwa kupokea mabaya, ina maana timu yake itajikwaa.
Kwa Simba na Power Dynamos,
Simba na Power Dynamos, manake Power ni maji na Simba ni upepo. Ni vitu ambavyo vina ushindani. Lakini ukitizama katika sayari, Simba anashinda, anakwenda kwenye hatua ya makundi. Lakini shida inayokuja tu labda kwa Simba, jambo la kuwashauri, wana kocha ambaye ni Ara. Huyu kocha nilishamzungumzia, kocha huyu hana bahati. Yaani hata kama mtu anayemfahamu, mimi nazungumza hapa simfahamu, lakini fanya mtu anayemfahamu akupe rekodi zake tangu alipokuwa kijana anatafuta maisha, atakuwa ni mtu ambaye anaharibikiwa haribikiwa. Sasa kama ndo unamtegemea kwamba akuongoze, anapoharibikiwa yeye anaharibikiwa sehemu gani? Akiharibikiwa kwenye kazi sikakuharibia wewe. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Simba anakuwa kukiangalia sana, licha kumtazama kwenye vyeti si vitu gani vitu gani, lakini kocha ambaye anasema hana bahati. Kwa hiyo mechi hii ya Simba na Power Dynamos, mimi naona Simba anashinda, ataingia makundi, lakini kuna wakati Simba wanahitaji mechi muhimu ambayo wanahitaji pointi kulingana na hatua ambazo wanapita, kama hivi mara nyingi robo robo, kwa unakuta pengine tushinde hii game tuingie nusu, unakuta kwamba kocha wao anakosa bahati. Kocha anapokosa bahati anatakiwa kuharibikiwa, Simba watakwama hapo, na hii ni kitu ambacho viongozi mara kwa mara wanashindwa kuvifahamu. Kama nilisema kipindi fulani, Juma Mgunda nyota yake ni kubwa kuliko ya Ara, zote ni udongo. J ni udongo na Ara ni udongo, lakini J ni udongo unaoongoza na utawala. Kwa hiyo alitakiwa kubaki pale kuisaidia timu, lakini katika hatua hii ina maana kwamba kocha ataparibikiwa wakati wote, pia Simba itakuwa imekwama hapo, lakini kwenye mechi ya Power Dynamos Simba atapita.
neno lako la mwisho kabisa kwa huduma yako, namna ambavyo unaweza kufanya huduma yako.
Huduma yangu mimi naifanya kwa kutumia sauti. Mimi ni mtafiti, natafiti majina ya watu kwa kupitia sauti, yani jina linavyotamkwa, sio kuandikwa. Na hii ni mahusiano, sio uchawi, ni kitu ambacho Mungu amekiunganisha kwetu viumbe wake wote, kwamba tunapoitwa kwamba mtoto labda anaitwa Hussein, unajua kuna kitu ambacho kinasikia kukuunganisha, na ndio kitu ambacho kinachonifanya mimi kuongea kitu na wewe unaona ndio maisha yako yalivyo. Kwa hiyo kuna mahusiano mazuri kabisa ya Mungu na viumbe wake katika nyota 12 na sayari na siku 7 ya Jumapili mpaka Jumamosi, na kwa kila masaa 7 kuna maajabu tofauti tofauti ndio tunayopitia. Kama hivyo unaniuliza leo mechi hizi, lakini unaweza ukanifuata siku ya mechi nikakupa neno lingine, hasa kulingana kutazama siku hiyo itakuwa siku gani, saa ngapi. Hapa nimejibu tu kwa uzoefu mdogo, ndio maana unakuta kwenye nyota unaweza ukasema hili afu mwingine asilielewe. Lakini kwa mfano ukinifuata siku ya mechi au saizi hapo badilisha maelezo, unaambia mechi itakuwa siku fulani saa fulani, wachezaji watakaoingia uwanjani wa labda wa Yanga ni hawa, wa Simba wa Al Merrikh ni hawa, nikawajua wale wachezaji kwa majina waliozaliwa utotoni. Hapo nakupa matokeo ya moja kwa moja, hata magoli ya uwanjani tunakutajia. Kwa hiyo kuna vitu vinapungua.
Asante sana, nitakutafuta tukiwa tunakaribia dabi nitakutafuta. Asante.
Karibu sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.